Farasi pamoja na punda. Farasi na punda walikuwa wakiishi pamoja na bwana wao. Waliishi katika mazingira mazuri kama ipasavyo wanyama wa kufugwa kuishi. Walipewa chakula, maji na walitengenezewa zizi zuri na bwana wao. Siku moja bwana wao aliwaita farasi pamoja na punda, nao walitii wito wa bwana huyo. Walitoka zizini na kuelekea mahali aliposimama bwana wao.
Naam mkuu, tumesikia ukituita nasi tumekuja.
Farasi, itabidi uongozane na punda uende sokoni mkafuate mazao kwa yule mzee Dona.
Aha, sawa mkuu, haina shida. Tutaongozana na punda hadi sokoni na tutarudi kwa haraka sana.
Farasi na punda waliongozana. Kwa kuwa farasi ndiyo alikuwa anapafahamu sokoni vizuri, sababu mara kwa mara alikuwa akimpeleka bwana wake huko kuchukua bidhaa. Hivyo yeye alikuwa akitangulia mbele na punda akimfuata nyuma. Baada ya mwendo mrefu kidogo, farasi na punda walifika sokoni.
Oya, shilingi ngapi kwa mwanangu maembe?
Ah, wewe. Oya, karanga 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 babu karanga.
Bei gani iko? Naomba nifungie mafungu mawili.
Mzunguni boda kwa masista, mzunguni boda kwa masista. Mzunguni boda kwa masista.
Oya, njoo basi Ali.
Mzunguni boda kwa masista.
Kuna mzigo huku.
Mzigo. Angalieni wale punda wametumwa.
Hawako wapi mwanangu?
Kuna punda kule. Emausi ya kwanza, Emausi ya pili.
Okay, naomba mwanangu. Nachelewa muda.
Bila shaka wewe ni farasi ya rafiki yangu anayekaa kijiji cha Songa Mbele.
Ndio mimi, wala hujakosea.
Sawa, mzigo wake huu hapa. Nani anaubeba?
Patie punda.
Sawa. Hata hivyo huyu anaonekana ni punda shupavu sana.
Jua lilikuwa kali sana na punda alianza kulemewa na mzigo. Farasi alikuwa akitembea pasipo mzigo wowote. Punda alipoona anazidiwa, akamwambia farasi.
Ah, ndugu yangu farasi. Naomba unisaidie mzigo huu maana ni mzito mno.
Eh? Hapana bwana. Kazi yangu mimi sio kubeba mizigo. Kazi yangu mimi ni kumbeba mzee Dola tu.
Naomba unihurumie ndugu yangu. Jua ni kali sana na bado safari ni ndefu.
Hiyo sio kazi yangu mimi bwana.
Baada ya kutembea kwa muda mfupi, yule punda alianguka chini taabani. Farasi aliogopa sana, alijitahidi kumsaidia lakini alikuwa ameshachelewa. Baada ya muda kidogo, yule punda alikata roho. Farasi aliumia sana. Alimtazama punda huku sura yake ikiwa imefadhaika. Nafsi ilimsuta kwa kitendo alichokifanya. Haraka alikimbia kurudi kwa bwana wake, naye alimkuta akiwa ameketi chini ya mti wenye kivuli. Bwana wa hao wanyama alipopata taarifa hiyo, alimpanda farasi. Baada ya hapo alichukua mzigo wote alioubeba punda na akambebesha farasi. Pamoja na huo mzigo akambebesha na ngozi ya yule punda aliyekufa. Hivyo basi, kutokana na tabia yake mbaya, farasi alijikuta amepata mzigo mkubwa na taabu nyingi.